2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa si settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu. Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea kuishi. Mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 25 mume wangu, tarehe kama 20 mume wangu aliumwa ghafla na akapelekwa hospitali. Ilikuwa Ijumaa, kapimwa vipimo akawa ameishiwa damu, wakamhudumia pale, wakapiga ultrasound, akaonekana utumbo umekatika katika. Kwa hiyo akaendelea kuongezewa damu. Ilipofika Jumapili jioni, wakati anamwogesha pale, akatokwa povu na akafa. Baada ya mume wangu kufa, kilikuwa ni kipindi ni kigumu sana, kwa sababu sijui ninaanzia wapi na nafanya nini. Lakini mimi niliendelea kuwa nimebaki hapa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohamed Mustafa Yusufari akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia. Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa. Kwa hiyo akaenda kufata kule, nilikuwa nimefungua kesi za mirathi kwa ajili ya mambo ya mirathi. Akaenda kupeleka mawakili wake kule. Mawakili wake wakaambiwa hii kesi mnafungua, kama nyinyi mnadai mna hati na mmeipata kihalali, kwa nini msisubiri huyu mama kama atagawa vitu, halafu hii nyumba atakuwa hawezi kuiuza au kuigawa kwa sababu inasoma hati inawasomeni nyie. Kwa hiyo waka withdraw case. Mimi nilipoambiwa kutoka kule.